Mheshimiwa Kheri Mahimbali, Katibu Mkuu Wizara ya Madini, pamoja na wakatibu wakuu wote kutoka wizara mbalimbali mlioungana pamoja nasi. Waheshimiwa sana mabalozi mnaowakilisha nchi zenu hapa nchini, lakini mabalozi wa Tanzania mnaotuwakilisha kwenye nchi mbalimbali duniani, viongozi wa dini, viongozi wote wa serikali na taasisi wote mlioungana pamoja nasi, waandaaji wa mkutano huu OBP na DMG, wadau wa mkutano huu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabla sijasema, naomba mtambue kuwa mlimwalika Mheshimiwa Waziri Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kufungua mkutano huu muhimu. Lakini kutokana na ukweli kwamba amekuwa na majukumu mengine mengi, ameona nitume mimi nije nimwakilishe. Na kwa kweli maneno nitakayosema siyo yangu, mimi nakuja kusema maneno ya aliyenituma. Na kwa hiyo nitajizuia sana kutoa maoni yangu, ukizingatia aliyenituma ni rais wa nchi, mkuu wa nchi. Na kwa hiyo sitaki kuingia kwenye mtihani wa kutia neno lolote katikati ya hotuba hii nzuri. Mheshimiwa Rais, wakati ninamjulisha kuwa nimefika Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli hii, pamoja na kupewa hotuba ya kuwasilisha hapa, lakini amenituma salamu maalum kutoka kwenye ziara aliyoko huko Zambia. Ameniambia anawatakieni mkutano mwema na yuko pamoja nanyi, na yote mtakayokubaliana yawasilishwe serikalini kwa ajili ya utekelezaji. Sasa Mheshimiwa Rais, hotuba yake ni hii. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika mkutano wa kimataifa wa uwekezaji wa mwaka 2023. Naomba vile vile nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri wa Madini pamoja na wasaidizi wako wote, waandaaji na wadau kwa kunialika kuja kushiriki pamoja nanyi. Nitumie fursa hii kutambua kampuni ambazo zimekuwa na mchango mkubwa kwenye maandalizi ya mkutano huu: AngloGold Ashanti, Barrick Gold, Total Energy, Stanbic Bank, Temple Nickel, TRX Gold yani Buckreef Mining, Solar Nitro Chemical na AU King pamoja na waandaaji OBP na DMG. Kwanza kwa kufanya mkutano huu mzuri na maandalizi ambayo nimejulishwa yamekamilika bila matatizo yoyote. Ninaomba vile vile mtambue kuwa sote tunajua kuwa uwekezaji katika sekta ya madini unahitaji fedha nyingi. Hivyo ninaomba kuchukua fursa hii kuzipongeza taasisi mbalimbali za fedha za ndani ikiwa na pamoja na benki ya CRDB, NMB, Azania na KCB kwa kutoa mikopo kwa wachimbaji wetu na makampuni ya uchimbaji madini. Na naomba kwa moyo wa dhati nitoe wito kwa taasisi nyingine za fedha kuona fursa hii ya kutoa mikopo kwa wawekezaji kwenye sekta ya madini ni fursa muhimu na inahitaji kuchangamkiwa kwa kasi kubwa ili tuweze kuongeza shughuli za kibiashara na uchimbaji madini hapa nchini na tuweze kuwaondoa watu wetu kwenye umaskini. Kutokana na umuhimu na manufaa ya mkutano huu kwa washirika wa maendeleo ya sekta ya madini nchini, serikali imeendelea kuboresha mkutano huu na kuufanya uwe na hadhi sawa na mikutano mingine ya kimataifa inayokutanisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kubadilishana uzoefu. Mtaona mwaka huu tumebadilisha jina kutoka kuwa Tanzania Mining Investment Forum na kuwa kutoka kwenye jina linaloitwa Mineral and Mining Investment Conference. Nia yetu ni kufanya mkutano huu uweze kujulikana kimataifa Na ubebe hadhi ya kimataifa na kuitangaza Tanzania kwenye sura au ramani ya madini hapa duniani. Ndugu washiriki, mkutano huu una kauli mbiu ambayo ina lengo la kufungua hazina ya madini yaliyopo Tanzania kwa ajili ya uwekezaji kwa manufaa ya kiuchumi na kijamii. Kama mnavyofahamu, kwa sasa ulimwengu unaendelea kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi na hivyo kuhimiza teknolojia mbadala ya kuzalisha nishati safi kwa ajili ya kuhifadhi mazingira. Teknolojia hizo kwa sehemu kubwa zinahitaji matumizi ya madini muhimu ya kimkakati ambayo ni pamoja na madini ya nickel, cobalt, copper, lithium, graphite, rare earth element na mengineyo mengi ambayo kwa bahati njema Tanzania tunayo hazina nzuri ya madini hayo. Kutokana na taarifa za awali za Wakala wa Nishati wa Kimataifa, yani the International Energy Agency ya mwaka 2023, mahitaji ya madini ya kimkakati ya nishati safi yanatarajiwa kuongezeka mara tatu ya mahitaji yaliyopo sasa. Kwa hiyo ni fursa muhimu kwetu sisi wote kutumia fursa hii ya uhitaji wa madini haya ya kimkakati kuwekeza kwenye mnyororo mzima kuanzia utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji, uongezaji thamani madini, biashara ya madini, ili haya yote yaweze kuleta manufaa kwa watu wetu na kwa nchi zetu na kuifanya Tanzania vile vile kuwa sehemu ya mchango wa utoaji wa rasilimali hiyo. Kwa kufanya hivyo, italeta furaha kwa pande zote na kuishi kwa amani, na kuwaomba na ninawaomba niwaase wote mlioko hapa kushiriki kwenye shughuli hii ya uvunaji madini kwa kuangalia maslahi ya watu wetu, kwa kuangalia maslahi ya nchi zetu. Ndugu washiriki, pamoja na nchi yetu kuwa na madini mbalimbali ya kimkakati yanayohitajika sana hapa duniani, kama Mheshimiwa Waziri wa Madini alivyoeleza, bado tunakabiliwa na changamoto za kutokuwepo kwa taarifa za kijiolojia katika maeneo mbalimbali hapa nchini ambayo yangetusaidia kugundua na kuchimba madini haya kwa faida ya watu wetu. Hivyo naomba niwajulishe kuwa serikali imeamua kwa makusudi kuwekeza kwa hatua hii kwenye utafiti wa hali ya juu ili tuweze kupata taarifa zaidi za uwepo wa mashapo ya madini nchini na kuwarahisishia wawekezaji hapa nchini kuja kuwekeza kukiwa na taarifa za awali. Upatikanaji wa taarifa hizo utasaidia si tu wawekezaji bali serikali kubainisha viashiria vya uwepo wa madini kwenye miamba na maeneo mbalimbali na kuwezesha kufanya utafiti wa kina wa madini ya aina mbalimbali hapa nchini. Hatua hii italenga kuwarahisishia watafiti na wawekezaji kujikita kwenye maeneo yatakayokuwa na taarifa zaidi kuliko kubahatisha kwenye maeneo ambayo hayana taarifa na hivyo kuwapunguzia gharama za utafiti katika hatua ya ugunduzi. Ndugu washiriki, ugunduzi wa mashapo utapelekea vile vile kuwezesha kufungua kwa migodi zaidi hapa nchini. Kufunguliwa kwa migodi zaidi kutaongeza mapato ya serikali, lakini vile vile utaongeza ajira kwa ajili ya watu wote. Nitoe wito kwa wadau wa maendeleo kuunga mkono juhudi za serikali na kuhakikisha kwamba madini, mpango huu tulionao wa taarifa za kijiolojia unatumika kwa ajili ya kutuletea manufaa zaidi. Sekta ya madini kama mnavyofahamu, ndugu washiriki, ni nguzo muhimu na chachu ya maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Hivyo ili kulinda madini yetu yaweze kubadilisha uchumi wa nchi na kuleta maendeleo kwa wananchi, hatuna budi kuhakikisha kuwa sekta ya madini inafungamanishwa na sekta nyingine za kiuchumi kama vile viwanda, kilimo na ili kuzalisha bidhaa mbalimbali zinazotumia madini kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri hapa, bidhaa kama mbolea, betri za magari, simu, kompyuta na kadhalika. Hizi zote zinaweza kufanikiwa tu kama tutafungamanisha sekta ya madini na sekta nyinginezo. Na hivyo nitoe wito kwa wawekezaji kuwekeza hapa nchini kwenye mnyororo mzima wa madini, ikiwemo kujenga viwanda vinavyozalisha bidhaa zinazotumia madini, malighafi za madini hayo. Ndugu washiriki, kutokana na umuhimu wa sekta ya madini katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, serikali imeendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji hapa nchini. Ninafahamu kuwa yako maeneo yanahitaji upatikanaji wa umeme. Nafurahi kuwajulisha kuwa baadhi ya migodi mikubwa ambayo ilikuwa haijaunganishwa na uwepo wa umeme sasa tunaipelekea umeme. Hadi sasa migodi mikubwa ikiwemo Geita Gold Mine, Stamigold na migodi mingine ambayo kwa miaka mingi ilikuwa inatumia mafuta, sasa tumeiunganisha na gridi ya taifa Kwa ajili ya kuipatia umeme na hivyo kupunguza gharama za uzalishaji. Ninafurahi vile vile kuwajulisha kuwa migodi zaidi ya 350 ya wachimbaji wadogo imeunganishwa na umeme wa gridi ya taifa ili kuwapunguzia gharama wachimbaji wetu na kurahisisha shughuli zetu. Katika habari ya miundombinu, naomba niwajulishe pia kuwa tumeendelea kuimarisha miundombinu mbalimbali hususan barabara kwa kuwapelekea miundombinu hii mahali penye uchimbaji madini. Tunaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa ambayo itakuwa ni nyenzo muhimu ya kusafirisha bidhaa kutoka kwenye migodi na kuipeleka kwenye masoko makubwa duniani. Nataka niwahakikishieni vile vile kuwa tunaendelea na ujenzi wa barabara kwenye maeneo ya migodi mikubwa, migodi ya kati na migodi midogo. Nia yetu ni kuwafanya wachimbaji wetu waweze kupata nafuu zaidi ya ubebaji wa mizigo. Ndugu washiriki, pamoja na uwepo wa mkutano huu wa kimataifa, serikali haijawasahau wachimbaji wadogo. Serikali inatambua umuhimu wa wachimbaji wadogo kwenye uchumi mkubwa wa madini nchini. Serikali inatambua uwingi wa wachimbaji wadogo ni fursa muhimu ya kukuza uchumi wa nchi yetu, kuwapatia ajira vijana walio wengi, lakini kuhamisha teknolojia kutoka kwa wakubwa kuipeleka kwa walio wadogo. Serikali imeendelea kutambua mchango wao na imeendelea kuwasaidia kwenye maeneo yao. Hivi karibuni nilipata bahati ya kualikwa na Mheshimiwa Waziri wa Madini kwa ajili ya uzinduzi wa mitambo ya uchorongaji iliyonunuliwa kwa ajili ya kusaidia wachimbaji wadogo. Ninafurahi kuwajulisha kuwa kazi hii inaendelea. Tutaagiza mitambo mingine zaidi kwa ajili ya kuwaongezea nguvu wachimbaji wetu wadogo ili taarifa za kijiolojia walizonazo zitokane na sayansi iliyopatikana kwenye uchorongaji. Kwa wachimbaji wakubwa, nataka niwahakikishie kuwa mazingira ya uwekezaji yameendelea kuboreshwa. Hivi ninavyosimama hapa, hadi sasa kwa kipindi kifupi, kampuni 9 za kimataifa za uchimbaji mkubwa wa madini zimeingia ubia na serikali kwa ajili ya uchimbaji wa madini mbalimbali, ikiwemo madini ya nickel, kinywe, mineral sands, yani mchanga wa baharini, rare earth elements, dhahabu pamoja na almasi. Hivyo nataka niwatoe wasiwasi wawekezaji wote wakubwa nchini na walioko nje ya Tanzania, na kwa kupitia mkutano huu niwajulishe kuwa Tanzania ni mahali salama pa kuwekeza. Karibuni mwekeze kama walivyokuja wengine. Nataka niwaombe, hatutakuwa na urasimu wala ucheleweshaji litakapokuja swala la uwekezaji. Kazi yetu ni kujenga mazingira rahisi na rafiki kwenu ili kuwe na hali ya manufaa kwa pande zote, yani win-win situation. Ndugu washiriki, nimefahamisha pia kuwa baada ya kufunguliwa kwa mkutano huu kutakuwa na mada mbalimbali zitakazojadiliwa na wataalamu pamoja na wadau kutoka ndani na nje ya nchi. Nimeona mada zinazohusu umuhimu wa madini ya kimkakati, yani critical and strategic minerals, mada ya masuala ya utunzaji wa mazingira. Mada hizi ni muhimu kutokana na uelekeo wa dunia wa kutaka kupunguza hewa ya ukaa kutokana na matumizi ya gesi inayozalishwa na mafuta ya dizeli na petroli kwenye magari. Niwaombe mtumie fursa hii washiriki wote kukaribia kwenye mkutano huu mjadili, maana hili ni kongamano, mkongamane, mje na mapendekezo na sisi kama serikali tutayachukua na kuyafanyia kazi. Na hili nataka nieleze tu kwa kifupi. Mkutano uliopita wa mwaka jana kulikuwa na maazimio 9. Ninafurahi ubunifu wa Wizara ya Madini. Wameyachukua maazimio yote 9. Wametengeneza jarida au chapisho ambalo nimeliona hapo mezani, ambalo limeonyesha yale tuliyoazimia kwenye mkutano uliopita na yamefanywaje kazi, na naamini yale ambayo mtayapata kwenye mkutano huu vile vile tutayatengenezea mpango mkakati kwa ajili ya kuyatekeleza. Na kwa hili nawapongeza sana Wizara ya Madini kwa kuja na mrejesho huo. Mkutano huu haupaswi kuwa mkutano wa kupiga picha, unapaswa kuwa mkutano wa kazi. Yale tunayozungumza leo, kesho tuone tofauti inatokea kwenye sekta yetu ya madini. Ndugu washiriki, kabla sijamaliza hotuba hii, napenda pia kuwakaribisha na kuwaalika mtembelee vivutio mbalimbali kwenye maeneo yetu hapa nchini, ikiwa ni pamoja na mbuga za wanyama maarufu kama mbuga za Serengeti, Ngorongoro, pamoja na mlima maarufu duniani, mlima wa Kilimanjaro, ambao mnafahamu kuwa ni mlima mrefu zaidi kuliko milima yote barani Afrika, na bila kusahau kutembelea fukwe nzuri za bahari za Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Baada ya kusema hayo, Naomba kwa moyo wa dhati niwashukuru sana kwa kunisikiliza na naomba sasa kutamka rasmi kwamba mkutano wa kimataifa wa madini wa uwekezaji wa mwaka 2023 umefunguliwa rasmi na watakieni mkutano mwema. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki sekta ya madini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.